Karibu ndugu mtazamaji katika podcast yetu ya Heaven on Earth, na leo hii tukiwa na mwendelezo wa maswali na majibu. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vipatavyo vitatu. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza pastor aliongea, cha pili na cha mwisho kilikuwa ni faida ya kuwa single na kutokuingia kwenye ndoa. So leo tutakuwa na kipindi cha pili ambacho ni maswali na majibu, na ndani ya studio leo ninayeongoza mjadala huu unaitwa Brighton Maagi, nikiwa na Frankie Kasuruzu pamoja na Gladness Rocket, lakini pia niko na Pastor Nguli, Pastor Peter John. Pastor, habari yako?
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Niko poa.
Sawa, sasa nitaanza mimi kuuliza swali. Swali langu kabisa linasema kwamba Mungu alitengeneza ndoa, si ndio? Nadharia iliyopo mtaani kwenye maisha tunayoishi ni kwamba ndoa ina baraka, kwamba mtu akiingia kwenye ndoa anapata mafanikio. Wanasema mtoto anakuja na sahani yake. Kitu ambacho pia kinawafanya watu waingie kwenye ndoa, lakini pia kinawafanya watu waendelee kuchochea watu wengine waingie kwenye ndoa. Sasa katika masomo yako uliofundisha ni kwamba mtu anaweza akaamua kuoa, sio lazima. Mtu anaweza akaamua kuishi pasipo kuoa. Je, ni kweli kwanza mtu akiingia kwenye ndoa kuna baraka? Lakini pili, hizo baraka hata kama zipo, hizo baraka ambazo anazipata mtu aliyeko kwenye ndoa, huyu mtu ambaye atakuwa ameamua kutokuingia kwenye ndoa atazipataje? Au yeye anakuwa na baraka zake nyingine? Karibu.
Kwanza watu wanatafsiri vibaya neno baraka. Kwenye lugha ya Biblia baraka ni ruhusa. Pale Mungu anaposema kwenye Mwanzo 1 fungu la 28, anasema Mungu akawabariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Maana yake Mungu sasa akawapa permission kwamba sasa nawaruhusu zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kusema tunaruhusiwa kuoa, it's a blessing hata kabla hujaoa. Kitendo tu cha Mungu kusema naruhusu muoane, it's a blessing. Sasa tuwe macho kidogo, maana tukizungumzia general, mwingine kwa mfano mwingine anayetutazama sasa haelewi kwamba ndoa ni baraka kulingana na ndoa alionayo yeye. Labda mimi naweza kusema kwamba ni kweli kuna baraka kwenye ndoa, lakini ile ambayo Mungu aliikusudia. Lakini unapojiengage kwenye ndoa haina maana ukiwa haupo kwenye ndoa hakuna baraka. Kwa hiyo tusiweke perception kwamba kuoa ndipo eneo peke yake ninalopata baraka. Kwa sababu kwa mimi kujifunza kwangu, ndoa haileti badiliko lolote kwa mtu isipokuwa viapo na inakupunguzia some limitation. Kwa mfano mwanzoni ukiwa mwenyewe unaweza ukala kokote. Ukishaoa lazima ule nyumbani, lazima uage. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba vile ulivyo kabla ya ndoa ndivyo ambavyo itadetermine utakavyokuwa kwenye ndoa. Kwa tusiweke concept ya kwamba kuoa ni baraka, kwa sababu kuna wengine wanapata laana. Ila mimi naamini kumwamini Mungu na kumtii na kufuata taratibu zake, basi kuna baraka. Kwa una uwezo wa kumwamini Mungu ukamtii na ukafuata taratibu zake, lakini usioe, kwa sababu Mungu hakulazimisha kuoa. Bado utakuwa na baraka, kwa sababu point kubwa sio kuoa. Point kubwa kuishi Mungu anavyohitaji. Hapo ndipo kuna baraka. Asante sana.
Okay. Sawa. Karibu Gladness.
Kuna hii concept moja ambayo Pastor uligusia ya kipindi kilichopita kwamba kuna faida za kutokuolewa au kuoa, yaani kuoa au kuolewa sio lazima. Sasa nikawa nafikiria kwamba mwanamke hajawahi kupitia kipindi cha kuwa mpweke. Yaani kwamba sisi wakati tunaumbwa ni kwamba tuliumbwa tukamkuta Adamu na tukamkuta Mungu. Kwa maana hiyo sisi hatujawahi kuexperience loneliness. Kwa hiyo ni lazima au ni muhimu sisi tuweze kuolewa. Hii imekaaje?
Swali zuri. Kuna utofauti kati ya lonely na alone. Lonely ni ugonjwa. Yaani lonely means you don't accept yourself. Ndio maana ya lonely. Lakini alone hatakiwi kuwa mtu mmoja. Kwa hiyo ni kweli kabisa tutakiwi, sio tu mwanamke. Kutokuwa peke yako ni kwa binadamu wote, hatutakiwi tuwe peke yetu. Ila katika kutokuwa peke yetu sasa ndio tuna pick kuoa. Kwa hiyo point ya kwanza ambayo ni muhimu kuifahamu, wakati Mungu anamuumba Adamu mwanamke hakuwepo, lakini wakati mwanamke anaumbwa, mwanamke hakujua mwanaume yupo.
Na ndio maana baadaye Mungu aliwakutanisha. Kwa hiyo wote walikutana for the first time. Yaani isiwe concept ile wakati mwanamke anaumbwa labda huko anaangalia Adamu yule nimalizie haraka, Adamu wangu yule. Yani concept hiyo isiwepo. Yani mtu anaweza kafikiri kama mwanamke alikuwa, yani mwanamke naye anapofumbua macho kwa mara ya kwanza anakutana tu na Mungu. Hakujua kwamba Adamu yupo. Alimpeleka. Yani after that ndipo Mungu anawakutanisha.
Lakini Adamu alikuwa wa kwanza kuumbwa. Means that ni mtu ambaye ali experience ile, yani alijua kwamba kuna kuishi peke yako, kuna ku experience yale maisha ambayo yuko mwenyewe tofauti na Eva.
Exactly.
Yani tofauti na sisi wanawake.
No, tume experience yote kwa sababu ifuatayo. Adamu wakati mwanamke anaumbwa alikuwa seized. Alilala somewhere there, we don't know where. Kwa hiyo Mungu wakati anadili na mwanamke, Mungu alikuwa na mwanamke tu mpaka mwanamke anakamilishwa. Kwa hiyo mwanamke hakuwa anajua kwamba kuna mwanaume, ila Mungu sasa yeye ndo alikuwa anajua kwamba kuna mwanaume na nimemuumba mwanamke, alafu ndo anawakutanisha. Kwa sababu wiki iliyopita tuliulizwa, last ile ya maswali na majibu, tuliulizwa swali kwamba mmoja aliuliza swali kuhusiana na hii concept kwamba wakati Adamu anaumbwa hakuwa na needs ya kumuhitaji mwanamke, ila Mungu ndo alikuwa na hiyo needs. Kwa hiyo hata wakati mwanamke anaumbwa, mwanamke hakuwa na needs ya kumuhitaji mwanaume, ila Mungu ndo alikuwa na hiyo needs. Kwa hiyo Mungu aliwakutanisha wote kwa pamoja. Kwa hiyo Adamu kweli alifeel kwa sababu alikuwa tu mwenyewe, mwanamke naye alifeel kwa sababu alikuwa tu na Mungu. Walipokuja kukutana, kila mmoja ana feeling ambayo alifeel kwa kukutana wote. Sasa point iko hapa Gladi, kuwa pamoja sio ndoa. Yaani kikubwa ambacho natamani hata huko duniani watu waelewe, kutokuwa alone, it's not about marriage. Kwa mfano sasa hizi Frank, you are not alone there. Uko na Gladi, is she your wife? No, but still you are not alone. Sasa concept mbaya tulionayo duniani, watu wanafikiri Mungu alipomuumba tu mwanamke alimuumba mke. Mungu alisolve alone kwa kutaka mtu asiwe mmoja. Sasa katika hivi tulivyo sasa hivi hapa, mfano hapa wanaume tuko watatu, Gladi yuko peke yake, hatuko mmoja. Sasa choice inaweza ika happen hapa. Labda Brian akasema okay, I choose this woman to be my wife, na Gladi akaagree, wanaenda one step ahead. Hiyo sasa ndio marriage. Kwa hiyo alone, kutokuwa alone inamuhusu yeyote. Yaani kwa lugha fupi, haturuhusiwi kuwa alone. Na ukijiona unakuwa alone ni mgonjwa, nenda hospitali ya kiroho, nenda na hospitali zingine, kwa sababu haturuhusiwi kuwa alone. Ila kuoa, it's our choice. Tunaweza kuoa ama tusioe. Kwa hiyo wanawake mnaonisikiliza, you girls, you are not alone. Umezaliwa na kaka yako, unaishi na mjomba wako, na usifikiri kwamba umeumbwa ili uolewe. Hiyo nao ni concept mbaya sana. Una mambo mengi ya kufanya kuliko kuolewa. Asante. Asante Glad.
Kwa maana hiyo sasa, mchungaji, kwa lugha rahisi, unaposema neno loneliness una maana ya kwamba upweke. Na unapozungumzia kuhusiana na swala la alone, kwa maana ya kwamba pekee. Manake katika uumbaji, wakati Adamu anaumbwa, alipojitazama alijiona ni wa pekee. Kwa maana ya kwamba hakuona kati ya vyote alivyokuwa akivitazama machoni kwake. Hata wakati Mungu anampresent mwanamke mbele yake, ndipo Adamu anasema, oho, nimepata mwingine wa kufanana na mimi. Kwa hiyo kumbe huyu naye ni mifupa katika, ni nyama kati ya nyama. Kuna kitu naanza kukipata hapo. Kuna jambo nikawa nafikiri sana wakati najifunza kwamba kuna notion ambayo imekuwa ikienea na tumeishi nayo katika jamii kuhusiana na swala zima la ndoa. Tunajifunza kuhusiana na tunawezaje kuishi maisha bora zaidi tukiwa katika maisha ya ndoa, lakini pia hata nje ya ndoa. Kuna jambo ambalo limekuwa likinitafakarisha sana. Jamii inasema mwanamke ama mwanaume ambaye hajaoa hajakamilika. Na hii imekuwa ikitengeneza namna fulani ya kwamba thamani ya mtu ambaye hajaoa kana kwamba inashuka. Mchungaji, kwa kutazama Msaada kwa watu ambao hawajaoa, kiasi kwamba kuna mahali niliwahi kuhudhuria, kuna bwana mmoja alikuwa anahitaji counseling na mkewe. Aliyekuwa na counsel hakuwa mtu ambaye ameoa. Yule jamaa alimkataa, akasema, bwana, hapana, utawezaje kucancel wakati wewe hauko kwenye nini? Manake sasa thamani ya huyu mtu imeshushwa. Kwa mtazamo tu mchungaji, ungeweza kusaidia vipi kwa watu ambao wako nje, labda ni vijana, nje tu ya vijana, lakini watu wengine ambao hawajaoa? Asante.
Kwanza kuhusiana na neno thamani ni very wide. Leo nilikuwa mahala fulani naongea na group of people, nikaa nawaambia kwamba it's a shameful but the fact kwamba hivi unajua binadamu thamani yake haipo kwenye chochote alichonacho isipokuwa yeye alivyo. Kuna mtu anaamini akivaa suti ya 300,000 anakuwa bora zaidi kuliko akivaa suti ya 150,000. Perception na akili yake inaamini mavazi yana uwezo wa kumvalue yeye. Ni ujinga kabisa. Yaani kama kuna ujinga kupitiliza ni huo. Mavazi ndiyo yanapewa thamani na mtu, sio mavazi yanampa mtu thamani. Nani anapanga bei ya mavazi? Ni sisi. Yaani sisi ndo tunakaa tunaamua kwamba hii suti itauzwa 500,000. Sasa mtu aliyeipa thamani nguo akivaa anahisi nguo ndo imempa thamani. Mimi unaita ugonjwa. Yaani kama kuna ugonjwa mbaya tulionao pia. Nimeanzia mbali ili watu waelewe. Leo kuna mtu akikukuta umependeza anakuambia gusa, ai, sasa hiyo nguo imekukaa. Ajui mwili ndio umeikaa nini? Nguo. Kwa hiyo watu wanatoka kwenye lengo wanaenda kukipa thamani kitu ambacho sio lengo. Sasa turudi kwenye ndoa. Okay, kabla sijawa na ndoa sina thamani. Okay, wanaume wangu umeanza kuwa wapi? Yaani kwa mfano ili niwe mwanaume nikioa, nikiwa sijaoa. Kwa hiyo ndoa hainifanyi kuwa mwanaume, ila kwenye ndoa naingia kwa sababu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo mimi ndio naipa thamani ndoa. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia ndoa inakupa thamani, na hii culture inatuathiri sana. Hata mimi kutoka kwenye kabila yangu unakuta kuna wakati hata vikao vingine hualikwi kuwepo kwenye vikao kwa sababu wanakuambia wewe bado hujafanya nini, lakini hawajui kwamba hakuna mwamba ambaye alikuwa hajaoa kama Yesu. Yesu amesolve mambo mengi na watu wengi wanasema because he was God. That is not true. Kwa hiyo una uwezo wa kutokuoa lakini ukawa na uelewa mkubwa sana kuhusu ndoa na ukasaidia, kwa sababu hauwi qualified ukiwa kwenye ndoa. Uko qualified ndio maana unaingia kwenye ndoa. Mchezaji mpira haendi kucheza mechi, haendi kujifunza mpira uwanjani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hata wanaosajili wangekuwa wanasajili kila mtu na mimi ningekuwepo.
Pastor, mimi hapo pia nimepata swali. Kama mtu anakuwa kamili kabla hajaingia kwenye ndoa, si ni kweli? Sasa hii perception ya kwamba mtu hii dhana ya singleness kwamba mtu aliye kamili, whole, unique and separate. Ina maana sasa kama mimi niko najitosheleza, nimekutana na Brighton naye anajitosheleza, tuna haja gani ya kuwa kwenye ndoa? Si tutengeneze tu watu ambao watakuwa kwenye dunia wote, kila mtu amejitosheleza, anaendelea na activity zake, then tunaiacha hii dhana ya kwamba watu marriage deserve, kwamba ina deserve watu ambao wako successful single.
Labda ni
Asante, asante Gladi. Kabla mchungaji hujazungumza, kuna kitu pia na kiwadha hapo kwamba hivi unatazamaje kwamba sisi wote wawili tuko unique, tuko separate, lakini pia tuko whole, yani kwamba tunajitosheleza binafsi. Hutazami kama maisha yakiwa kana kwamba yanaboa hivi kwamba usipokuwepo na lile neno kwamba upendo, kwamba kujali kuhusu mwenzako, sasa ninajitosheleza, akiwepo asipokuwepo haini athiri. Unalitazamaje hili mchungaji, kwamba hakuna namna kwamba hapa itaonekana maisha kana kwamba ni kiasi kwamba yanaboa kwa namna fulani?
Hapo hapo mchungaji, hapo hapo.
Mimi ni sanguine nitasahau walai, nitasahau.
Haya, sawa.
Ngoja tuende kwa awamu, alafu mtaongezea. Kwanza tumalize la kwanza, thamani ya mtu haijengwi kwenye ndoa. Hiyo concept pia ikae vizuri. Ila watu wenye thamani ndio wanaoamua kutengeneza ndoa. Watu wawili wenye hiyo thamani ndio wanatengeneza ndoa, na sio ndoa inampa mtu thamani. Hiyo ni long concept isiwepo kabisa. Turudi kwenye concept ya Gladi kwamba kama mtu yuko single na huyu yuko single, then why are we, kwa nini tuwe na ndoa?
Qualification ya ndoa ni kwa sababu uko single. Yaani kinachokufanya uwe na ndoa ni kwa sababu uko single. Ila Mungu yuko hivi, ametuumba akiwa ametupa will, maana yake maamuzi. Kwa hiyo mimi Pastor Peter nimekamilika, Gladi amekamilika. Tuna uwezo wa kuamua kushare ukamilifu wetu, tukapiga step ahead. Kwa mfano, kabla sijaoa bado mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo dada yangu nyumbani anapoishi na sisi wanaume nyumbani, ana uwezo wa kupata vyote vinavyopaswa vipatikane kwa mwanaume isipokuwa tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndio linalotutofautisha, kwa sababu hata uwe single, kwa mfano ukiwa single, separate, unique, hauimbi kwaya, haufanyi sex. Kwa hiyo kinacho decide sasa namuhitaji huyu mtu, kinachokutofautisha wewe na mwanamke asio mkeo ni tendo la ndoa. Maana yake nini? It's not about only sex. Nimeingia kwenye commitment ya kuproduce. Yaani mimi na huyu nayemuoa tumekubaliana, huyu amekamilika, mimi nimekamilika, tunakubaliana kuingia kwenye process ya kuproduce. Na ndio maana kuna vitu kuvisema vinanisumbua. Hata wanaoshiriki tendo la ndoa, kila mmoja yuko busy kwa ajili yake yeye. Kila mmoja yuko busy kwa ajili yake yeye. Yaani kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anahitaji yeye awe satisfied kwenye kile anachoshiriki. Kwa hiyo tunaposema ninaoa, sio kwa sababu ninayemuoa nahitaji anifanye nikamilike. Ila kuna kitu tunaungana kukifanya. We share. Tuna share ili tutengeneze kitu fulani. Kitu gani sasa? Ndio hiyo tunaanza kuwa mke na mume, tuna share tendo la ndoa, mke na mume tuna share malezi, mke na mume tunaanza kushare vision. Tunaanza kushare plani. Unajua wanaume sisi, ili nimuonyeshe mtu nampenda, nikianza kumwambia tu mambo yangu. Lakini mwanamke ili aonekane anapendwa, akianza kuambiwa nakupenda. Kwa hiyo kuwa single ndio qualification ya kuingia kwenye ndoa, ila sio lazima. Yaani point yangu kubwa, kumaliza chuo ni qualification kwamba una degree. Kupata ajira hiyo ni issue nyingine. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na degree nisipate ajira, na si kana kwamba sitaishi kwa kukosa ajira. Na uwezo wa kuishi bila ajira, kwa sababu elimu ninayo, naweza kufanya vitu ninavyohitaji kufanya. Kwa hiyo kuwa single maana yake tu Mungu alikuwa anahitaji tuwe na hiyo state. Kuoana tunaamua kushare. Yaani mimi sasa naamua kushare na huyo mwanamke, tunaenda tunapitiliza ile mipaka ya kushare kawaida. Kwa hiyo tunaenda kwenye vitu ambavyo siwezi kushare na dada yangu, siwezi kushare na mama yangu, siwezi kushare na shangazi yangu. Sasa naanza kushare na huyu naye jiengage naye kwenye nini? Na hiyo ndio tofauti, na ndio maana Biblia inasema sasa mnakuwa mwili mmoja. Lakini unique separate, hatui mwili mmoja. Ila tukikutana sasa tunapokuwa mwili mmoja, okay. Are we separate? Yes. Are we unique? Yes. Are we wool? Yes. Tuna connect pamoja. Kwa hiyo tunatengeneza bado the same product, ila tume add some kind of thing ambavyo havikuwepo kwingine. Hiyo ndio tofauti sasa kati aliye kwenye ndoa na asiye kwenye ndoa. Na ndio maana nilisema, nafikiri lipo somo kwamba una uwezo kuwa unmarried single na kuwa married single, bado mkawa sawa, ila unachonishinda we mwenzangu, una nanili, unalea watoto, ukitaka kutoka kwenu unaomba ruhusa, lakini ukitoka tu kwenu ukaja huku nje, yani mimi na wewe we are all single, ila unachonishinda tukiwa huku nje, zikija chipsi nitakula mimi tu, wewe utasema da mwanangu mimi nikila hapa nyumbani itakuwa nini, kwa sababu umejiengage kwenye hiyo commitment.
Kwa shughuli.
Asante. Unaweza sasa uka add kile
Bahati nzuri sasa ile nyongeza yangu tayari umeshaijibu hapo.
alhamdulillah.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Okay, mimi nina swali.
Sasa.
Kuna kitu kinanichanganya lakini pia ulikigusia kwenye somo lako hili la tatu. Wakorinto wa kwanza 7, ile sura ile yote ile Paulo alikuwa anaongea na Wakorinto. Mstari wa kwanza hadi wa 10 Paulo amewashauri kama mara mbili. Ni heri watu wawe kama mimi, wawe single. Lakini akawaambia kwa asiyeweza kujizuia kuliko kuwaka tamaa ni bora aoe. Sasa kuimba kwaya kama ambavyo unapenda kulisema kinaweza kukawa ni kigezo cha mimi tu kutaka kuingia kwenye ndoa. Hiko ni cha kwanza. Alafu Paulo alikuwa anaongea na watu gani? Sasa sijui kama naenda nje kidogo ya mada, lakini Paulo alikuwa anaongea na watu gani?
Iko vizuri.
Kwa sababu kwa mafundisho yako ni kwamba ukiwa connected na Mungu, ina maana Mungu hawezi akashindwa kukufanya wewe kujitosheleza. Sasa mtu anayeingia kwenye ndoa kwa sababu ya zinaa, ina maana huyo hajajitosheleza, tayari ni mpweke, si ndio?
Sasa sijui, hebu nisaidie hapo kwanza.
Na mimi nianze tu kwa kutoa ore. Ukiona mtu anakuoa kwa ajili ya ndoa, kimbia. Kwa ajili ya sex, kimbia kabisa, afai. Na ukiona binti anaolewa kwa ajili ya sex, kimbia, hakufai. Hatupaswi tuoane ili tufanye tendo la ndoa. The question is, kabla hujaoa ulikuwa unalifanya? Hilo ndo swali la msingi la kujiuliza. Kama unajua kuna concept natamani sana watu wengi waielewe. Kama mtu hujawahi kufanya tendo la ndoa, huna chochote unacho experience kuhusu tendo la ndoa. Trust me, kijana wa kiume au wa kike ambaye hajawahi kushiriki ngono, uwezo wake wa kucontrol mwili ni mkubwa, hana experience yoyote kuhusu ngono. Hajui Kiswahili. Hajui utamu wa tendo la ndoa. Hajawahi kukutana nao sehemu, maana yake hayuko pushed.
Yoyote.
Lakini unajua kwa nini leo watu wanasema kwa ajili ya ngono hapa tuoe? Hajaoa, anaangalia ngono, anaangalia movie za ngono, mwili unaamka, unawaka tamaa, anaanza kuhisi vitu ambavyo it's not. Na ubongo wetu waga nawaambia watu, ubongo hauongopewi. Yaani hiyo ujue, ubongo hauna uongo. Kila unachokifanya kwa ubongo na take it's a serious. Ndio maana ukiangalia tamthilia ni uongo ila unalia. Kwa nini unalia? Kwa sababu ubongo unashindwa kutofautisha kati ya right and wrong. The bad thing kuhusu ubongo, ubongo kila taarifa unayoingia unahitaji ufanye application. Ubongo uko hivyo. Taarifa yoyote unayoingiza kwenye kichwa, ubongo unataka ufanye kitendo cha hicho. Sasa leo unakuta mtu hajaoa bado, shuleni anafundishwa topic inaitwa reproduction. Chora uke, chora uume. Anaanza kuuliza na maswali eti ehe, wana. Kwa hiyo ubongo unaweza kusema okay, uume. Okay, kumbe kuna hivi vitu. Tayari akili inaanza, binadamu akili yetu inataka ipractice kwamba nini hii tuliofundishwa hii tu. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kuangalia picha za ngono. Leo sasa hivi naogopa kabisa, mtu anaweza asiangalie picha za ngono, lakini akiangalia tu hata music tunaosikiliza sasa hivi, sehemu kubwa mavazi ya mule anawaka tamaa. Sasa kubwa ambalo tunahangaikia hapa, labda tuliseme ndio dunia tulionayo sasa. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa ni heri kuwaka tamaa kuliko kuifanya ile tamaa kwa vitendo. Ndio maana aliyefanya tendo la ndoa kabla ya kuoa ni mgonjwa sana, kwa sababu tayari ame-experience kile kitu, anakihitaji kuliko unavyofikiria. Lakini aliyefeel tu mifumo ya mwili ni rahisi kucontrol kwa sababu bado hajafeel the test. Yaani mwili unamuonyesha can we try this? Lakini anasema no, we can't try this. Kwa hiyo kitakachotawala mwili ni uwezo wa kuto kuexperience kile kitu. Sasa huyu mtu anayesema oh, mimi mwanangu kwa ajili ya hii issue nataka nioe, swali langu linakuwa ameipimia wapi? Yaani ameipimia wapi kwamba hawezi, lazima afanye? Kwa hiyo hiyo weakness utakuta haikuanza hapo, ni tayari ana hiyo experience before. Mimi nimekutana na watu ambao nimewafungisha ndoa hawajaoana, wamekaa honeymoon siku 3, hakuna kilichotokea. Yaani kila wakitaka kushiriki hilo tendo paniki. Mpaka siku ya 3 yake binti ananipigia simu, naenda nakuta hilo zoezi ni gumu kweli kwao, kwa sababu hawajawahi kushiriki hicho kitu. Lakini kizazi tulichonacho leo, na mimi swali langu pia nikiwa nafungisha ndoa namuulizaga mtu, kwa nini unataka kuoa? Oh pastor, mimi naona kuzini kuna zingua. Maana yake we ni mzinzi tu kabla. Kwa hiyo mimi niwauzie wazo hili, tusifikiri kwamba ndoa ina solve weakness ya ngono, kwa sababu kama una tabia ya kulala na wanawake na wanaume before hujaoa, we una 90% za kulala na wanaume wengine na wanawake wengine ukiwa kwenye ndoa, kwa sababu hiyo ni tabia yako wewe.
Manake mchungaji, kwa lugha rahisi unasema ni kwamba kama ukiingia kwenye ndoa kwa ajili ya hilo jambo, ni kana kwamba ndoa itamagnify kile kitu ambacho yani ulichokuwa ukikificha, au ni kwa lugha rahisi?
No, yani kwa nini unaingia kwa ajili ya ngono? Yani nitoe mfano, hujawahi kula maharage. Asante. Hujawahi kula maharage. Hujui taste ya maharage. Hujui chochote kuhusu maharage, hujui. Wewe unapiga zako visamvu. Halafu ghafla unamfuata mama ntilie, mama ntilie naomba maharage, na huyajui, huna chochote unachojua. Hata hujui kwamba maharage ni nini. Mifumo yetu ya mwili iko controlled na sisi. Kitu chochote ambacho mwili hakijawahi kupractice, mwili hakiwezi kushindwa hicho kitu. Chochote kile ambacho hujawahi kupractice, Chochote ambacho hujawahi kukifanya kwenye mwili wako, mwili hauko weak kwenye hicho kitu, uko strong kwenye hicho kitu kwa sababu haujawahi kukifanya. Sasa ikitokea umeshaota ndevu, umeshavunja ungo, umeshakuwa msichana, lakini hujawahi kulishiriki tendo la ndoa, we uko salama. Kwa hiyo hauingii kwenye ndoa kwa ajili ya tendo la ndoa, ila ni mojawapo ya tendo litakalofanyika kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kuzaa. Na Mungu alisema ili tuzae it's A plus B, lazima mtoto atokee. Kwa hiyo nitakapoingia kwenye ndoa means nitashiriki na ndoa na huyo nitakayekuwa nashiriki naye, na sitakuwa attracted kushiriki na mtu mwingine yoyote. Kwa sababu nitakuwa nime experience tu kwake, nitaendelea naye yeye na nitakuwa na yeye peke yake. Kwa hiyo mimi naweza kusema sex ni kama vile cheo. Nitumie hili neno ili watu waelewe mfano. Unahitaji kuwa askari, umeenda depo training ya askari, umeshamaliza kuwa na training ya askari, unakuja kupewa cheo. Cheo ndio tendo unalolipata ukiwa nani? Askari. Kwa hiyo kikubwa kuwa askari kwanza. Yaani kuwa askari kwanza, alafu upewe nyota ukiwa ndani ya nini?
Ya uaskari.
Sasa kuna mtu hajaenda mafundisho ya uaskari, kashavaa gwanda na anaomba kupewa nini?
Nyota.
Hapo ndio shida tunayo. Glad ndio.
Mimi nilikuwa nafikiria hivi, yani najaribu kufikiria nini kusudi hasa la Mungu kwenye hii taasisi ya ndoa.
Mchungaji.
Na sasa nikaa nafikiria kwamba sasa kama mimi nikishajua kwamba mimi tayari ni mtu ambaye nimeshajitosheleza na nikapata kijana pia ambaye ameshajitosheleza na kwa sababu kitu ambacho kinatofautisha kati ya ndoa, yani naona kama ndoa si ni watu tu wameshaunganika, wamesha kuwa mwili mmoja. Sasa tujaenda kanisani lakini tumekutana, tumefanya sex, ina maana sisi tayari afu tunajikabidhi kwa Mungu. Hiyo staili ni ndoa au ni mpaka yani tufanyeje? Yani nilikuwa najaribu kuangalia hii nadharia ya ndoa kama taasisi imekaaje na hili swala la kuwa single.
Sasa kuna mifumo mwanangu, ukisoma ndo nimeshakupata naenda huko.
Yani kuachana na hiyo mifumo. Yani sisi tumekutana na
Ukisoma kwenye Biblia, ili ndoa iweze kutokea kwa wenzetu, mifumo yao ilikuwa ni wazazi. Kabla hawajafanya tendo la ndoa, wazazi walikuwa wanaridhia wa pande zote mbili. Kama unakumbuka, Ibrahim alimtuma yule mfanyakazi wake, akaenda kule akatoa zawadi, wazazi wa kule wakalizia, na Ibrahimu alilizia, ndo maana alituma. Ndio maana siku ile alivyokuja tumwamba alimpokelea njiani, kama mnakumbuka, na kumpeleka kwa baba, kumpeleka kwa nani, akamzamisha imani kwanza, na hisi wakaja kuongea. Sasa mifumo ya awali ilikuwa hivyo, yani hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sio lazima watu waende kanisani, sio lazima wapewe vyeti, hiyo ni mifumo. Sasa leo kwenye dunia yetu, kwa mfano issue za ndoa ziko controlled na government, lakini serikali pia imewapa hizi denomination. Kwa mfano wa Adventista wa Sabato tunafungisha ndoa, Roman Catholic, zipo za mahakamani, bomani tunaziita, zipo pia zinazotambulika za tamaduni. Sasa hatuna haja ya haraka ya tendo la ndoa, kwa sababu kama kuna taratibu zimewekwa na tunaambiwa tuzitii, kwa hiyo ni vizuri kuzitii hizo taratibu. Kwa hiyo kama ni Mwadventista, nenda na zile taratibu zenu zilizowekwa. No sex mpaka muwe officiated. Kama ni Mpentekosti, nenda na taratibu zilizowekwa. Kama ni hiyo tunasema nenda na taratibu zilizowekwa. Kwa sababu sasa hivi pia kuna migogoro mingi, tunahitaji kuwa na identification kwamba huyu kweli ni mkeo. Ndio maana tuna hizo karatasi. Ibrahim na Isaka na yule binti hawakuwa na hizo karatasi, hawakuwa na hizo document. Lakini sasa hivi kuna matatizo, naweza mwanaume akafa, utajulikanaje wewe ni mwanamke? Sasa ndo tunarudi hizo taratibu zilizowekwa. Kama wewe ni mcha Mungu bado utaziheshimu kulingana na imani yako na mfumo wa dini unaouamini. Kwa hiyo hizo ni taratibu zilizowekwa, tunaziamini na tunapaswa twende tuzifanye. Zamani hawakuwa nazo, Ibrahimu alifanya hivyo, sio tu Ibrahimu. Ukisoma pale wengi walifanya tu hivyo. Maana mimi najiulizaga hata Yusuf kule Misri, maana yeye hata hakwenda na wazazi, lakini labda kwa sababu alikuwa mtumwa, baadaye akawa waziri, maybe alikuwa na wazazi wa tunaita wale wa kukulisi, yani sio wa kukuzaa. Kwa hiyo mimi nafikiri taratibu ni muhimu kuliko kukimbilia kuseksi bila kufuata taratibu, aidha ni za wazazi au za kwenu wenyewe.
Lakini pia hiyo mifumo haihusiani na Mungu. Kama mimi huyo na huyo kijana tumekubaliana, hata hizo taratibu hazina umuhimu sana kama mimi na Mungu tumeshaweka maagano.
Nashauri kama kweli ni mcha Mungu, maana hiyo mifumo pia ipo ambayo Mungu anaiaccept. Yani unajua aliyetengeneza mifumo ni Mungu, maana mwili wako ni system. Kwa kama hiyo mifumo Mungu anaiaccept, it's a good thing to obey. Ukishaona una doubt ambacho Mungu amekiaccept, that is a wrong thing.
Kwa hiyo mimi nashauri kama ni mifumo ya Mungu, go with, ili pia usiweke tarashishi, yani usiweke watu kuwa na purukushani yoyote, wawe na ile direct beliefs ya kile unachokifanya.
Sawa. Sasa Pastor, swali la kumalizia kabisa.
Ndio. Ndio.
Tumeona katika mfululizo wa masomo yako migogoro mingi, kwa jinsi nilivyokuelewa, migogoro mingi ambayo inatokea kwenye ndoa ni kwa sababu ya watu ambao hawajakamilika.
Yes.
Watu ambao ni wapweke, wanahisi mtu mwingine atamkamilisha akiingia kwenye ndoa. Anahisi atapata thamani akiingia kwenye ndoa. Ndo hapo migogoro mingi inapotokea na talaka na nini.
Yes.
Ni guarantee watu wawili ambao wamekamilika wakiingia kwenye ndoa, hiyo ndoa haitokuwa na migogoro.
Nijazie pia hapo Pastor. Tunajifunza yani, na especially kwa wanawake ndo wanapitia changamoto sana kwenye hii myth of singleness kuzidi wanaume, especially kwenye ndoa hii imekaaje?
Wanawake wanapitia sana?
Yaani kwa lugha rahisi anachokimaanisha kwamba wanawake kwa jinsia mbili, kwamba ya wanaume na wanawake, kwamba wanaume kana kwamba tuna financial clock, yani muda wa fedha, lakini wanawake wana biological, kwamba akitazama umri, muda unavyozidi kuyoyoma, yani kule kuathirika hakulingani kwa kiwango cha mwanaume na nani na mwanamke.
Na mwanamke.
Nadhani swali lake limesimama hapa.
Okay.
Naam.
Sasa tuanze na la Brighton. Na huu ndio mzigo mkubwa nilionao, na naomba Mungu anisaidie hichi kizazi kinielewe. Sasa hivi tuko kwenye dunia mbili, hilo somo la 8 I think. Tuko kwenye dunia hizi. Tuko kwenye dunia ambao binadamu wameshaharibiwa, yani mifumo imeshatuharibu. Kwa hiyo tu wagonjwa. Kwa hiyo mimi naongea na wagonjwa. Yani hapa tunapoongea, tunaongea na wagonjwa. Sasa hawa wagonjwa tunaongea nao kwenye mfumo ambao tayari umeharibiwa. Kwa mfano saa hizi ngono it's a cool, normal. Yani no problem. It's cool. Yani hadi baba anaweza kauliza, vipi mbona sikuoni? Changamka, babako mzazi kabisa. Cha kwanza ni kubadilisha mindset kwamba this is not normal. Sasa unabadilisha mindset kwa wagonjwa. Kwa hiyo usiexpect kupona ni siku moja. Unajua watu wanajuaga ugonjwa unaingia siku moja, ila dalili za ugonjwa ndo zinaonekana hiyo siku. Lakini hata malaria unangatwa leo, tuna observe 1 week later. Kwa hiyo kama ugonjwa unavyoingia kama process na kutoka ni process. Sasa hivi mimi naongea na kijana wa miaka 25, amelelewa kwao miaka 25, ana ugonjwa mwingi sana. Ameshajifunza vitu vingi vibovu. Kwa hiyo ninapojifunza naye hapa anaweza akaelewa singleness, lakini bado it's a process to become. Kwa hiyo anaweza akawa yuko vizuri, amenielewa, lakini bado ana some kind of zinazohitaji kugrow. Kwa hiyo anapoingia kwenye ndoa asi expect kutakuwa na changamoto. They are there. Lakini wakiwa single wataweza kuzicontrol because they are single. Nikupe tu mfano, nimewahi kufungisha ndoa binti kwao alipokuwa analelewa, baba yake alikuwa kila siku anaporudi nyumbani anamletea mama yake zawadi. Kwa yule binti akajua kupendwa ni kupewa zawadi. Kijana wa kiume kwao babake alikuwa anafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kijana wa kiume alijua kupenda ni kufanya kazi za hawa. Wakapendana, walijifunza single, wakaelewa, wakapendana, wakaoana, mgogoro ukaanza. Mwanamke kila siku anakuja, "Pastor, mume wangu anipendi." Mwanaume naye siku moja nikawaita out of scene, nikamwambia, ehe, huyu mke wako anasema wewe umpendi. Yule mwanaume akanigeukia akamwambia, "Pastor, muulize nani anafagia nyumba? Sio mimi." Dada anajibu wewe. Nani anaosha vyombo? Wewe. Nani anakusaidia hiki? Wewe. Unataka nikupendaje? Yule binti akasema niletee na zawadi. Kwa sababu yule binti interpretation ya love ni zawadi. Kwa hiyo pale nikagundua hawa they are single, ila bado hawajaelewa hii concept walizotoka nazo huko, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa hivyo. Kwa hiyo unachofanya mnajiadjust. Sasa tuachane na ya baba, tuachane na ya mama, tutengeneze yetu sasa. Hiyo ndio kitu muhimu sana tunaopaswa tuiadapt. Tutengeneze sasa, this is ours. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mkiona unaishi na mtu hakuna makwaruzano, basi unaishi na taila. Lakini mtu timamu, challenge they are there, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa nini? Wa dhambi. Lakini hazitakuwa zile za kujeruhi, yani hazitakuwa za kucheat. This is too much. Yani kama kuna kitu kibaya binadamu angekiacha ni cheating, inaweza ikasababisha hata kuuana. Zitakuwa zile quarrels, maybe Brian ameolewa lakini ni careless, anavua shati hapa, suruali kule, Yanahitaji process ya kukua, lakini ni kitu ambacho hata mnasaidiana kwa kufurahiana na kucheka na kufurahi. Kwa hiyo tusi expect kwamba eti hakutakuwa na hizo, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa nini? Wa dhambi. Na ndio maana vijana ambao bado hawajaoa wanapaswa waanze kujifunza singleness before going there, ili wanapoingia wawe safe. Sasa tuje swala la pili, wanawake kweli kabisa wao wana wimbo usinipite Mwokozi, eh? Hawezi kuamua kuolewa. Mwanaume anaweza kuamua kuoa, alafu the bad thing, mwanaume anaweza kuamua kuoa haijalishi ukoje. Yuko single, yuko sio single, yani akiamua anaamua. Lakini binti awe single asiwe single, anasubiria. Sasa binti wa kwanza alipelekwa kwa mwanaume na Yesu, eh? Kwa mimi nimuombe binti anaposubiri awe mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo kipimo cha binti kwenye kusubiri sio kutafuta mwanaume, kuwa faithful kwa nani?
Kwa Mungu.
Alafu Mungu ataona namna ya kuconnect.
Amina.
That's what I can advise. Asante sana.
Sawa, asante. Nafikiri kwa leo tutahitimisha hapa. Mpendwa mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi toka tumeanza mpaka tunapohitimisha. Nikukumbushe tu kuendelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya pamoja na vipindi vya maswali na majibu. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii. Tuko TikTok, tuko Instagram na Facebook. Na Facebook pia. Pastor, nikushukuru sana kwa majibu yako ya siku hii ya leo. Lakini pia tumeambiwa hizi t-shirt zinapatikana ni shilingi 20,000 tu kwa namba ambayo unaiona katika screen yako, unaweza kuwasiliana nasi. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema.